Kwa sababu ya madhila anayopitia Samuel Wanje kutoka kaunti ya Mombasa, anatafuta usaidizi wa shilingi milioni 2 ili kufanyiwa upasuaji mahususi nchini India.
Mimi sina uwezo wowote na hali imekuwa hivi, na kwa sababu sasa hali yangu ya afya inazidi kuzoroteka, ninaomba Wakenya wenzangu, kile ambacho mtu anaweza kunisaidia nacho, wanisaidie niweze kukimbia matibabu.
Unapomtazama Samuel Wanje kwa jicho la kawaida, utadhani yuko buheri wa afya hadi wakati ataketi na kuweka kibofu cha mkojo pembezoni mwake. Anaelezea madhila yake ambayo yamemhangaisha kwa miaka 7 huku akilazimika kufanyiwa upasuaji mara 11.
Niligongwa na gari nikiwa naendesha tukutuku. So kutoka hapo nilipelekwa Makadara. Nilifanyiwa upasuaji wa kwanza wakisafisha tumbo. Na nilikuwa nimeumia pia mkono. So na pia nilipata fracture ya pelvic.
Ili kujaribu kudhibiti hali hiyo, Wanje amekuwa akibadilisha vibofu mara mbili kwa wiki katika muda wa miaka 3 iliyopita hadi mwaka jana alipopokea simu kutoka hospitali ya rufaa ya ukanda wa Pwani kuwa anatakiwa kufanyiwa upasuaji mwingine ambao ulimwongezea matatizo zaidi.
So tulikaa miaka 3 bila kwenda kwa daktari, nikiwa tu ninatumia mpira wa kutolea mkojo. So mwaka jana mwezi wa tatu nilipigiwa simu kutoka Makadara, niliitwa huko kwa ajili ya kuna madaktari walikuwa wamekuja, visiting doctors from Kenyatta, walikuwa wamekuja, so niliitwa nikiwa tulikuwa watu wengi, sikuwa peke yangu, na wote tulikuwa na shida moja. Tulifanyiwa upasuaji, tulifanyiwa surgery sote, lakini kwa sababu yangu kidogo ilikuwa major, haikufaulu.
Wanje alilipwa fidia ya shilingi milioni 5.5 baada ya kupata ajali, pesa ambazo alifikiri zingemsaidia kupata matibabu mazuri, lakini zikamalizika bila kumrejeshea hali yake ya kawaida. Kwa sasa anahitaji kusafiri hadi nchini India kufanyiwa upasuaji wa kina.
Tulikuwa na kesi mahakamani na kesi hii ilitamatika mwaka 2021 na awadi ilitoka na wakili alilipwa pesa. Lakini sasa awadi ilikuwa 5.5 8, okay, 5.5 million.
Wanje anatoa wito kwa wahisani kumsaidia kupata shilingi milioni 2 za kupata matibabu nchini India haraka iwezekanavyo kwa sababu hali yake ya afya inazidi kuzorota.
Mimi sina uwezo wowote na hali imekuwa hivi, na kwa sababu sasa hali yangu ya afya inazidi kuzoroteka, ninaomba Wakenya wenzangu, kile ambacho mtu anaweza kunisaidia nacho, wanisaidie niweze kukimbia matibabu.
Helen Titus, Undugu TV.